Niko na Mama P pamoja na Loveness kutoka Jua Kali. Kuna jambo lao ambalo wametukutanisha hapa leo siku hii. Kuna mahafali, graduation ni mahafali, eh? Mara baada ya kuhitimu wale ambao walikuwa wanajifunza masuala ya urembo, kusuka, makeup. Mama P mwenyewe ndo huyu hapa ambavyo unamuona, na huku yuko Loveness. Love, vipi?
Safi, mambo sale.
Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Mama P, sura yako inaonekana kwamba kweli wewe ni mrembo ambaye unafundisha watu.
Shwari kabisa.
Hebu tuanza tuambie ambao wanatuangalia, tumekutana hapa leo kwa ajili ya
Tumekutana hapa kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao ni zaidi ya 26 tunawatunukia vyeti, na kati hao pia wako kama 12 ambao tayari tumewapatia ajira, wanaenda kufanya kazi, na wengine wako kwenye prosesi za kufungua ofisi zao katika swala zima la urembo, ususi na makeup.
na labda kuna mwanadada anaangalia sasa hivi, kozi hii ni muda gani, malipo yapoje, process za kuja kujiunga ni vipi?
Kozi hii inachukua muda wa miezi 3 kulingana na uwezo wa mwanafunzi wa uelewa, kwa sababu tuna aina tatu za wanafunzi. Kuna mwanafunzi anaelewa haraka, lakini pia kuna mwanafunzi anaelewa taratibu, kuna mwanafunzi anaelewa taratibu sana. Sasa katika wanafunzi hawa wote, uweze kusema wote ndani ya miezi 3 waweze kujua. Yule anaelewa taratibu sana, basi anachukua wakati mwingine mpaka miezi 4 mpaka 6, lakini huyu anaelewa haraka miezi 3 anakuwa anajua kila kitu.
Kwenye kozi ambayo analipia kuna kitu gani na kitu gani ambacho kinapatikana? Labda
Miezi 3 hiyo kuna ambao wanajifunza nywele, kusuka pamoja na makeup, na kuna ambao wanajifunza nywele, kusuka, makeup, mambo ya masaji pamoja na kucha. Hii ada yake inakuwa ni 800,000 ndani ya miezi 3. Lakini kwa wale ambao wanajifunza miezi 3 mambo ya nywele peke yake na makeup, inakuwa ada ni shilingi 500,000.
Loveness yuko hapa, yeye kama nani, balozi miongoni mwa wanafunzi, walimu wa makeup.
Niseme Love ni balozi. Love pia ni mwanafunzi wangu na ni mtu mwenye juhudi sana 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 katika hilo swala, katika kujipodoa. Kama hapo unavyomuona kajipodoa mwenyewe.
Wakati anakuja alikuwa hajui chochote kuhusiana na kujipodoa, elimu amepata kwako ama alikuwa anajua kuna vitu ulimuongezea?
Alikuwa hajui ila alikuwa anapenda. Na mara zote alikuwa anasema natamani nijue hivi, nikijua tu kidogo nitafurahi. Kwa hiyo kadri alivyoanza kujua jua kidogo alianza kufurahi na juhudi zaidi akazidi kuongeza.
Alafu ulijuana vipi na Mama P? Ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua na wewe kuja kwa Mama P kuja kujifunza masuala ya urembo?
Ni bahati tu kupitia tu Instagram. Nimekambia napenda kazi yako, naomba uje nakupa ofa ya kusuka. Kweli nikawa nimekuja, nikajua tu kwamba ni saluni tu ya kawaida. Kufika nikakutana na wanafunzi. Kusema kumbe unafundisha kufanya nini? Nikamwambia mimi sijui hata kuchora wanja. Yaani nikijichora wanja hapa mtacheka mfe. Tukawa tunacheka. Basi nikaa nikija hivi, mimi ni mtu ambaye naangalia, ni observer. Kwa nikawa naangalia hivyo hivyo, nikawa naangalia. Nilivyorudi nyumbani na mimi nikawa najaribu. Siku nikaja nikamwambia Mama P, sasa hivi naweza kuchora wanja. Akacheka sana, nikamwambia subiri nichore nikuonyeshe. Nikajichora kweli, akaanza kunifundisha kwamba hapo umekosea kidogo, fanya hivi, fanya hivi. Mpaka sasa hivi at least nina nafuu, sio kama mwanzo.
Kwa hiyo muonekano ambao tunakuona ni mkono wako mwenyewe kwenye uso wako.
Kabisa.
Ushamfanyia mtu makeup yani katika kipindi hicho ambacho umejifunza?
Bado sijajaribu kumfanyia mtu. Ila nikipata mtu akumfanyia namfanyia.
Plani na wewe labda ya kufungua saluni ya kwako ukasimama, iko hiyo mipango?
Sio kwa sasa hivi, labda kwa baadaye kidogo nikishakuiva zaidi.
Kwa sasa kwenye masuala ya urembo ukiachana na makeup, kitu gani ambacho unakifanya na unakiweza hasa?
Kwenye kusuka naweza kumcroach mtu tu vizuri, naweza nikamsuka mtu rasta ya kitunguu ya kibutu. Yeah.
Wewe unasema kuna aina nyingi za makeup, kali za kati. Unapenda sana ukijipiga makeup ya aina gani?
Kuna zile sa utishe basi uwe kama jini, kutoka tu simple classic, pendeza, usipoteze ule uhalisia wako. Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia, unatamani uongee nini kuhusiana na ile la leo?
Namshukuru sana Mama P, kupitia pia nimefika kujua makeup na kujua vitu vingi na kukutana na watu wengi tofauti tofauti.
Okay. Mama P, unamalizaje na ile la leo?
Ni kwamba tunaweza tukiamua. Chochote kile unachokipenda usikiache, usikubali ndoto zako zikaishia njiani. Pambana ufike pale unapotaka kufika.
Asante sana.
Huyu anaitwa Helen, alimaarufu kama Loveness wa Jua Kali. Ni miongoni mwa wadogo zangu ambao kwa kweli wamekuwa wana confidence ambayo si ya kawaida, na mara nyingi amekuwa akiwatia moyo mabinti zangu ambao nakuwa nao katika mafunzo pale kwamba hakuna kinachoshindikana. Nimpe maiki kidogo.
Habari zenu za jioni mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni. Wadogo mambo zenu.
Well, leo tumekuja hapa kwa nadhani leo ndo sijui ndo utakuwa mwisho wa kuonana au ndio mwanzo, lakini hakuna chenye mwisho. Bado kuna maisha baada ya graduation. Kwa hiyo muendelee kuji-encourage na najua mtafika mbali. Mna kitu ndani yenu.
Subiri basi. Tupige show moja hatari. Oh my God. DJ, twende kazi. Haya sasa. Haya, haya, haya.
Asante sana Loveness wa Jua Kali.
Safi sana.
Ni jina lake anaitwa Helen, lakini ni maarufu kwa jina la Love, na ni binti ambaye anajiamini sana katika swala zima la yeye vile alivyo. Pia napenda kuwakaribisha wageni wote, mabibi na mabwana.